Bwana mpenzi mtazamaji, kwa mastori kemkemu ya uhakika kabisa, hususan kuhusiana na tetesi za usajili ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni Mmaka TV pekee. Na hapa basi ninayo stori hii kuhusiana na klabu ya Simba ambapo wanasema wanaweza kujikuta wameingiza kiasi kikubwa cha pesa klabu ya Simba katika mfuko wao ikiwa watakubaliana na ofa ya kumuuza mshambuliaji wao Pape Ousmane Sakho, raia wa Senegal. Habari zinasema kwamba klabu ya Sin inayoshiriki Ligi 2 nchini Ufaransa imetuma ofa ya kuitaka saini ya mshambuliaji huyo na mshindi wa bao bora la CAF msimu uliopita kwa klabu ya Simba, lakini mpaka sasa wekundu wa Msimbazi hawajakubaliana na ofa hiyo bado. Sin wanadaiwa kutuma ofa ya shilingi bilioni 1.7 za Kitanzania kwa ajili ya usajili wa Sakho, lakini Simba wanadaiwa kukataa wakieleza kuwa kuna ofa nzito zaidi kutoka nchini Ubelgiji. Simba wako tayari kumwachia Sakho, lakini kiasi cha pesa wanachotaka ni kikubwa pia. Ofa ya Sin imepigwa chini na sasa kuna ofa mbili mezani, zote kutoka Ubelgiji. Habari zinasema kwamba Simba wamemsajili nyota Aubin Kramo kutoka klabu ya ASEC ya Ivory Coast kwa sababu ina mpango wa kumuuza Sakho ama Peter Banda. Simba inataka kuingiza fedha kupitia wachezaji wake ambao wanatakiwa nje ya Tanzania. Sakho akiongoza kwa ofa nyingi, lakini pia kuna klabu moja kutoka Ulaya Mashariki wakimtaka Banda. Licha ya Kramo, pia Simba wamefanya usajili wa Willy Onana, raia wa Cameroon ambaye alikuwa anacheza katika timu ya Rayon Sports ya Rwanda, mchezaji ambaye pia anatumia winga zote mbili akishambulia, ingawa pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kati. Bwana, nikukumbushe basi kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu pale kwenye kengele pale juu pap, ili uwe wa kwanza kabisa kupata mastori yetu mapya.